Waziri katika serikali hii ametoka kwao Mkuranga, mi jirani yangu Shungubweni, walau waseme japo wasalimie. Alafu sasa ndo tunakuja zile kaswida za mchaka mchaka tena mpata mpatae, kidile mwali kivika, au sio? Mtume lazima achangiliwe, achezewe nyimbo kwa mahaba. Nachowaomba, kuna hasadi, kuna choyo, kuna chuki na kuna vituko vingi katika nchi zetu hizi. Tunaweza tukatamayur, tukacheza kwa furaha, tukamshangilia Mtume bila kuvunja adabu za kidini. Wote humu Waislamu mmenielewa. Tufanye jambo kwa kiasi, ilmu alqiyasi itumike. Mshangilieni Mtume, msifuni Mtume, lakini msivuke mipaka ya kidini. Wanawake wabaki kwa upande wa kina mama na wacheze kwa nidhamu ya Kiislamu, na hata wanaume mnaposhangilia shangilie kwa nidhamu. Tusiwape nafasi wale watu ya kutuzodoa. Tuna maadui wengi ndani ya Uislamu, wengine wanatupiga vita, hawataki tumswalie Mtume. Sasa mswalieni Mtume, mshangilieni Mtume, msifuni Mtume kwa adabu ya kidini ya Kiislamu. Kakaangu Shomvi, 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 njoo bwana ndugu yangu useme fursa hii. Tuko live up ZBC tu. Wewe wanasiasa nasikia washaanza kupita pita. Maana juzi nimekuona clip moja unapiga push up. Mwaka huu ukifika ni hatari sheikh. Basi piga push up zako hapa na wananchi wa Mkuranga na Watanzania wanaokuangalia.
Ala ma raaina. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Sharif Koba na wananasaha crew, waheshimiwa viongozi, Mstahiki Meya wa jiji letu la Dar es Salaam Mheshimiwa Kumbilamoto, Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Comrade Hamud Abu Juma, balozi wa Indonesia mstahiki Mheshimiwa Judge Maige, ndugu viongozi wote, lakini pia nimeelezwa yuko mkuu wetu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatma Mwassa. Mimi kama ilivyo ada, kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nimeelezwa niseme maneno na nitasema kwa ufupi sana kwa kuwa leo ni siku ya kushereheka na maneno yalishakwisha kusemwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Zungu, mbunge wa jimbo la Ilala. Ya kwangu ni kuwapongezeni sana wananasaha crew kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Fanya kazi kubwa na sisi tunawaungeni mkono na tunawaunga mkono hapa, lakini mimi ni wamegesiri, nimeanzisha utaratibu nyumbani kwangu nikiwa na sherehe zangu ndogo za nyumbani, waalika wananasaha crew miongoni mwao kuja hii starehe na burudani tunayoipata hapa huwa naihamishia nyumbani kwangu. Alhamdulillah, ni watu ambao kwa kusema kweli mnafanya kazi nzuri sana, na hapa mmetukumbusha mambo makubwa na mazuri ambayo yaliwasisimua watu wengi hapa. Ilipokuja kasida ya Ala Maraina tukamkumbuka Said Hussein Badawi, sisi wengine tulitamani machozi yatutoke hapa. Kwa wale wanaojua wanajua.
Tunawapongezeni sana na tunawatakieni kila laheri, na tutaendelea kuwaungeni mkono wakati wote kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Lakini nimefurahi pia vile vile maneno mengi yamekwisha kusemwa. Katika mambo makubwa yaliyofanywa mahala hapa ni katika kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi hii ni kubwa na kazi hii ni nzuri na kazi hii ni endelevu. Kila linapopatikana kusanyiko la namna hii na ikafanywa kazi ile ya kumwombea Mheshimiwa Rais, kwa kusema kweli ni jambo la kujivunia na ni jambo endelevu na ni lazima tuendelee nalo na kuiombea nchi yetu. Kwa hivyo Sharif Koba na timu nzima ya Nasaha Crew, lakini na mashekh mbalimbali mlioko hapa, wakina Sheikh Mwenyipingu na Sheikh Abdalla na wengine wote nimewaona na masharifu wako hapa, tunawashukuruni sana. Na mwisho niseme kwamba sina ziada ya maneno zaidi. Nimekwisha kumsikia MC kakaangu Haji Manara ametaja miongoni mwa nyimbo ambazo kaswida zitakazosemwa na kuimbwa mahala hapa, na mimi ni mgonjwa sana wa anayo alama. Sasa sina hakika kama nitabakia kuwepo mpaka wakati huo, lakini na imani nitakuwepo. Kwa hivyo tutafurahi sana tukiendelea kushereheka kwa pamoja, na tuko tayari kuwaungeni mkono wakati wote. Baada ya kuyasema haya, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Shukrani.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.